Ya kuvunja laana ya kitovu na madhabahu ya Blood Covenant. Kiongozi wa kanisa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, Nabii Mkuu Apostle Jeremiah Kioko anawaalika wote Jumapili ya tarehe 8 Juni 2025 kwenye operesheni maalum ya kuvunja laana ya kitovu na madhabahu ya Blood Covenant itakayofanyika hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Market, opposite na Wakulima House.
Kitovu inakatika, kitovu inakatika, kitovu inakatika. Kamata ndio hiyo, kamata ndio hiyo. Kitovu inakatika, kitovu inakatika. Itatatatata, inakatika ndio hiyo, inakatika, inakatika. Pokea mara moja. Ila kitovu inakatika, kitovu ya laana, kitovu ya mashetani, kitovu ya uchawi. Devil worshiper, nimekushika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka. Naachilia moto jameko, naachilia bunduki, naachilia bunduki, bunduki ya kiroho, bunduki ya kiroho.
Je, unahisi kuna nguvu zisizoonekana zinazorudia matatizo ya familia yako kizazi hadi kizazi, kisha zinazokuzuia kufanikisha maisha yako ya kiroho, kifamilia au kifedha? Je, kuna maumivu, huzuni au mapambano ya maisha usiyoelewa chanzo chake? Unapambana kiroho lakini haupigi hatua. Ukweli ni kuwa laana ya kitovu na madhabahu ya Blood Covenant itakufungia milango yako ya baraka na mafanikio kwa kila hatua.
Tarehe 8 tutakuwa na ibada kubwa ya kuvunja madhabahu. Tutakuwa na ibada kubwa ya kuvunja madhabahu ya kitovu na blood covenant. Kitovu kinabeba matukio. Kitovu kinabeba tabia. Damu inabeba matukio. Nasema tena, kitovu inabeba tabia, but damu inabeba matukio. That's why ukiona una pesa, ukiona una kazi, ukiona una shamba, ni damu ya baba yako ndio haina hizo vitu. Alafu ukiona mtu ako na tabia ya uswara uswara, kuvaa nguo fupi, kutoboa masikio na ni mwanaume, hiyo ni tabia ya mama. So kitovu inabeba tabia, but damu inabeba matukio. Tutakuwa tunavunja madhabahu ya laana ya kitovu na laana ya damu, na utatoka ukiwa free, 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 free. Hiyo ni tarehe ngapi? Tarehe 8 mwezi wa 6. Out. Come out. Yeah? Atenene. Wendy. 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 Fungua mguu yake. Fungua mguu yake. Fungua mguu wa shetani. Fungua hiyo mguu. Fungua hiyo mguu. Fungua hiyo mguu. Fungua hiyo mguu.
Kama nani?
Fungua hiyo mguu.
Unafungua kama nani?
Yeah?
Siende.
Wendy.
Lazima akufe.
Wendy.
Tumeagana naye.
Yeah?
Tumeagana naye.
Eh.
Aende.
Mumeangana nini?
Aende. Aende.
Kufa in the name of. Natoa hiyo kuumia, hiyo roho ya chuma, roho ya uwete, come out. Roho ya uwete, come out. Come out. Baba, kwa jina la Yesu, nanyorosha hiyo mguu. Hii ndio kitu imemfunga hii. Lete. Lete. Inua hiyo chain. Lete. Lete. I command you. Lete. Kwa jina la Yesu.
Nitakubali ukiwa utalala na mimi. Siwezi.
Yeah?
Siwezi.
Uwezi nini?
Kubali ulale na mimi.
Eh.
Nikufanye milionea.
Mimi? Eh. Umelala na wangapi? Umelala na wangapi?
Wengi sana.
Wengi. Eh. Umekamata huyo mara ngapi?
Sana. Mara mingi.
Eh.
Wanamtumia.
Umetumwa kufanya nini kwa kanisa? Umetumwa kufanya nini kwa kanisa?
Nataka kulala na wewe.
Mimi. Eh.
Hapa.
Ndio?
Hapa.
Ulitumwa?
Hapa.
Eh? Ulitumwa kwangu? Ulitumwa lini? Ulitumwa lini? Inua ye. Ulitumwa lini? Eh?
Oh.
Umetumwa mara mingi? Uliambiwa aje? Uliambiwa aje? Uliambiwa aje?
Umeshinda wengi.
Eh?
Umeshinda wengi.
Nimeshinda wengi.
Sasa mimi nimekuja.
Wewe ndio umekuja. Na si mungenitumia mtu mzuri, huyu amevunjika mguu. Si mungenitumia at least mrembo kidogo, huyu amevunjika mguu sasa.
Kwanza mimi ndio napaye.
Eh?
Hai.
Wewe ndio?
Nimelala na wengi sana.
Umelala na wengi. Sasa umekuja kujaribu.
Sikujaribu.
Eh?
Kubali.
Uko serious?
Kubali.
Kufa. Kitu gani wewe? Mimi nafanya miujiza maana Yesu anafanya Miujiza. Si unaona alikuwa amekatwa hapo, ulishonwa, uliwekwa chuma. Yeah? So nilipokuombea uliteki muda gani kupona?
Ile siku nilitoka tu hapa ndio nilianza kutembea, nikakaa mwezi mmoja nimepona kabisa.
Ile siku ulitoka hapa ndio ulianza kutembea na ukakaa siku moja ukapona. Hii roho ya devil worshiping ilirudi kwako ama haijairudi?
Haijawahi rudi kabisa.
Iliisha moja kwa moja. Na nilipomwombea alikuwa amepikwa x-ray ya miguu kwamba amevunjika miguu yake, na nikamwambia akalete hizo barua na akaleta. Ulikuwa umeweka chuma,
Niliwekwa chuma hapa, then sindano yenye ilikuwa imekatalia kwa mfupa ni hii hapa.
na ndio hii kweli shindano iko hapa. Hii inakaa mbili zinapanda juu.
Hii ni nini screw, then hii ingine ni sindano.
Oh, shindano ndio hii iko hapa kando.
Ilikuwa imekatalia kwa mfupa.
Na nikamwambia alete hizo makaratasi ili dunia ijue ya kwamba Yesu anaponya. Hiyo umeona ni x-ray. Now after kukukomboa wamekutafuta tena on the worshiper.
Hawajai nitafuta.
Hawajai kutafuta. Huyu ndio Yesu.
Damu inaunganisha na kuleta matukio kwa maisha ya mtu. Kitovu nacho kinaleta tabia. Ezekieli 16:4, siku ile ulipozaliwa hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji, hukusuguliwa kwa chumvi wala hukuvishwa nguo za kitoto.
Kitovu kinaleta tabia kwa mtu. Damu inaleta matukio. Ezekieli 16 mstari wake wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne na wa tano na wa sita, ya kwamba mtoto alipozaliwa kitovu chake haikukatwa, alionekana akistruggle kwa damu yake mwenyewe. Mungu akusaidie usije ukakosa Jumapili, maana watu watapanda juu ya madhabahu haya na your life will never be the same again. Laana ya kitovu na madhabahu zote. Are you married?
No, hatuna ndoa.
Okay, na sister? Hamuna nyota ya ndoa.
Hata wale walioleka hakuna anything. Yule sister alikufa last time, aliacha 3 kids.
Yes, alikuwa ana bwana.
Alikuwa na bwana akatoroka.
Na wewe hujaolewa.
Bado hatuna mimi nimepita.
Na huyu hajaolewa. How old are you?
Yeah.
So ile kitu tutafanya, mumekuja ku seek power from God.
Ya, kabisa.
Madhabahu haya, angalieni madhabahu.
Yeah.
Vile mumeangalia hiyo madhabahu, ndivyo mtaangalia ushindi wenu kwa macho ikija kwenu.
Yeah. Alafu akafunga.
Wewe ndio mkubwa.
Eh.
Ukafuatwa na mama ya huyo.
Eh.
Alafu ukafuatwa mama ya huyo akafuatwa na huyo.
Eh.
Huyo naye ndiye anafuatwa na huyo.
Eh.
Sasa huyu bado hajaolewa.
Eh.
Wewe umeolewa umetoka.
Eh.
Huyu ameolewa ametoka.
Eh.
Mama yao hajaolewa. Mama ya huyo
Hajaolewa. Eh, lakini ako na mtoto.
hajakuolewa lakini ako na mtoto. Mtoto mmoja.
Eh. Eh.
Wow. Inueni mikono semeni, hiyo ndio blood covenant. Ndio naona unaweza mkakaa katika family mkaona muolewi. Sasa wanaume wale ambao wana kimbelembele ya kuoa, wakati unataka kuoa, uliza kwanza msichana, nguvu za kwenu zinakuanga aje? Na is better ukipata msichana umpeleke kwa madhabahu, ama ukipata kijana umpeleke kwa madhabahu. Waambie nabii wa Mungu, niangalilie mtu kama ako na maagano. Usijiingize mahali kesho uanze kulia. Ni wewe ulikuwa huwezi tembea unabebwa.
Bebwa.
Wewe ulimuona? Wewe ulimuona? Wangapi mlimuona jameni? Hey! Nataka kuona hiyo mguu, halafu tuone imevaa kiatu. Yesu ni Bwana. 7 days. Hey! Tuone hiyo mguu imevaa kiatu. Guy, ona hiyo mguu. Ona hiyo mguu vile imefura. Wow. Ndio hiyo? Eh?
Ndio hiyo.
Ndio hiyo. Na umevaa kiatu leo.
Ah.
Hebu tembea hivi bwana. Hebu tembea pale. Hebu tembea bwana. Hebu tembea hapo bwana. Hey, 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 hey. Ungesimama useme yeye. Hey! Guy, hebu inua longi kidogo. Longi, trouser. Guy. Fanya hivi. Hebu tembea bila hiyo kiatu. Watu wanaweza sema hiyo kiatu ndio iko na sponge. Ina. Guy. Mama, my God. Bwana akubariki. Unasemaje kuhusu huyo brother? Oh my. Mwana wa Mungu aliye hai anayesababisha miujiza hii ya ajabu ajabu asababishe kwangu na mimi nikapokee.
Mungu alisababisha muujiza ajabu ajabu sababisha kwangu na mimi nikapokea.
Sema ya!
Wewe dada aliyeolewa mara kwa mara, kila ndoa ikivunjika kwa njia ile ile, kijana unayeshindwa kila mara anapokaribia mafanikio, wanandoa waliokosa watoto kwa miaka mingi, wewe unayeugua magonjwa yasiyo na dawa, mfanyabiashara uliyefirisika, wewe unayeota ndoto za ajabu na kukosa kazi, iwe unapata pesa zinaisha bila kufanya la maana. Sababu ya kuteseka hivi ni vifungo vya laana ya kitovu na haya madhabahu ya damu ya ukoo inayokuandama na lazima itakatika Jumapili ya tarehe 8 Juni 2025.
Hebu tembea. Tembea kidogo. Nani amekuja naye? Ni wewe. Ako na nini mama huyu?
Huyu mama
Tulia mama. Ha?
anaamka kila siku, aidha miguu imefura, joint zinafura, zinaanza kumuuma. Anangojeka akienda hosi anapimwa, hana ugonjwa.
Ana ugonjwa. Okay. Mama, unasikia uchungu sana?
Anasikia uchungu.
Hebu nataka njia hapa. Hebu atembee hapo. Hebu atembee hapo. Hebu atembee hapo. Hebu mama tembea hivi pole pole. Si utoe tu hii sweta hii mama, si umotoe hii, wewe ndio umekuja naye. Ya? Baridi. Hakuna baridi hapa, twende tu. Utapona saa hii. Enda kwa ule mtu ako na white. Enda tu pole pole. Pole pole huko. Pole pole tu. Pokea! Pokea! 1 2 3. Mtoe hizo viatu. Mtoe hizo viatu. Msongeshe hapa karibu. Msongeshe hapa. Baba, kwa jina la Yesu, naachilia uponyaji. Mama simama. Fanya hivi. Niangalie. Niangalie mama, umeshapona. Fanya hivi. Inua mikono kabisa. Uchungu imeenda kwao. Huyu amerokwa tu, alirokewa shamba. Tembea. Tembea mama. Tembea, uchungu imeisha. Tembea mama.
Thank you, Jesus.
Tembea.
Thank you, Jesus.
Tembea mama.
Thank you, Jesus.
Tembea. Tafuta uchungu, hakuna. Tembea mama.
Thank you, Jesus.
Tembea mama.
Thank you.
Chukua hatua sasa, usikubali vifungo visivyoonekana vitawale maisha yako tena. Njoo tuvunje madhabahu za kichawi, njoo tuvunje madhabahu ya uganga na uaguzi kwenye ukoo, njoo tuvunje madhabahu ya miungu za kishetani na ushuhudie nguvu ya Mungu ikikufungulia milango kutoka kwa mizizi ya mateso.
Tembea sasa. Tembea pole pole tu. Si ya kuambia ukimbie, nitakwambia saa ya kukimbia. Lakini tembea. Tembea sasa. Tembea. Tembea tena. Unasikiaje mama?
Imeisha.
Imeisha, tembea sasa. Tembea. Tembea vizuri mama. Tembea sasa. Tembea vizuri. Tembea. Unajua aamini kwamba imeisha. Yesu anaweza. Yesu. Shangilia. Anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu ana. Aishangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Aishangilia Yesu anaweza. Aishangilia Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaweza.
Nabii Mkuu Apostle Jeremiah Kioko atapitisha kila mmoja mmoja kwa mlango na kukupandisha katika madhabahu takatifu ya Mungu. Kisha atakukabidhi mafuta ya upako, anointing oil, yenye nguvu za kupambana na laana ya kitovu na madhabahu ya Blood Covenant, ishara kwamba kama kitovu cha mama yako au baba yako kinaweza kuwa kimezuia usije ukapata kile ni chako, basi itakuwa inavunjika ile laana kupitia mlango.
My sister have been spent like 5 years in marriage, mtoto.
Without child. Yes.
So there is a day we come here to pray.
Yes.
That time, there is a prayer of enter through the door.
Yes.
So we enter child.
Oh, just wait, just wait. That day is the day people go through the door.
Entering, yes.
Hiyo ndio ibada tunafanya ya mlango. Utapewa kazi, utapewa pesa, mlango yako itafunguliwa. Kama hawa Milango yao ilifunguliwa wakapata mtoto baada ya 5 years. Mafuta yale yatakuwa, ukipata kale kachupa ka mafuta unajipaka kitofu, laana ya kitofu inaondoka, blood covenant inaondoka, gari unapata, pesa unapata, maisha unapata, in the name of Jesus.
Operesheni hii maalum ya kuvunja laana ya kitovu na madhabahu ya Blood Covenant inayokuhangaisha na mabaya itafanyika Jumapili ya tarehe 8 Juni 2025 hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Market, opposite na Wakulima House.